Na huku misururu ya moto ikizidi kusababisha maafa na hasara katika misitu mikuu humu nchini kama vile Abadares, msitu wa Maasai Mau haujasazwa haswa maeneo yaliyo na nyasi iliyokauka. Kulingana na Daniel Simatwa ambaye ni msimamizi wa misitu katika kaunti ya Narok, tayari ekari 1450 zimeteketea huku nyingine zaidi ya 100 zikishika moto. Maeneo yaliyoathirika sana ni pamoja na Nkoben, Kosia, Kiptoben na Chebitet.
Umetoka kichwa yenyewe the top, eh?
And now we've not been having rains for the last 4 or so months. So the grass is so dry. So the spread is very fast because of the fast flowing winds. Although we are doing our best to fight the fires, so we are appealing to the members of the community, we are appealing to non-government organizations, we are appealing to other government agencies to come and save the forest.
That's the thing now.